Ibaki nyuma kwa jina la Yesu mwezi huu. Hiyo mashinda yote, sema hiyo mashinda ya kwangu ambayo nimepatana nao mwezi huu siishe na ibaki nyuma.
Iishe na ibaki nyuma kwa jina la Yesu.
Haya, ndiye huyo. Ninaomba kwa jina la Yesu, pokea. Wacha tu ishe na mwezi wa tano.
Hallelujah. Amen.
That is how people they do. Watu wa imani. Ninaomba kilio chako kiishe na mwezi wa tano.
Amen.
Hiyo hali ya Lazaro kwamba hajiwezi imeishia pale. I tell you the truth.
Amen.
Ituita topic wa ripoti yako ikamoshungulika. Mbingu haitakosa kufikishiwa ripoti yako habari yako ikose kushughulika. Ninaomba ripoti yako, ninaomba ripoti yako Joseph Ibedha, ninaomba ripoti yako Bwana ashughulikie na mashinda yako na kupungukiwa kwako kumbaki nyuma na mwezi wa tano. Fika.
Amen.
Yesu, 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 Yesu. Ndio nikasema nini? Watu ana chasemba, wasioka watu Kimakanda. Ninaomba kwa jina la Yesu, hiyo roho iishe na mwezi wa tano, hiyo roho iishe na mwezi wa tano na ibaki nyuma vile mwezi huu wa tano wa 2026 hautawahi onekana. Ninaomba hiyo shida isiwahi onekana, ninaomba hiyo hali isiwahi onekana, ninaomba hiyo roho ya kwamba imekufikisha kiwango cha kwamba hujiwezi iishe leo na mkesha wa leo.
Jina la Yesu.
Sema isha na mkesha wa leo.
Isha na mkesha wa leo.
Ole wao wale hawakuja kesha leo. Lazima kwa utinda madhika ni. Leo inaisha na mwezi wa tano. Sema inaisha na mwezi wa tano.
Inaisha na mwezi wa tano. Amen.
Si hata umesikia. Si hata umesikia we. No mumya mwaki lakini sawa. Mwingwalo na wangegwa no mumya mwaki. Mwingwalo na wangegwa no mumya mwaki. Omuntu tupambanite. Twambiwa pamba na kuma kwacha. Na azia icha ino bana ina chai kumbe ticha. Mwezi wa tano. Hivyo ndivyo Bwana anamalizana na wao. Hao wanafanya hata uvae nguo yenye uelewi ni aina gani. Hao leo Bwana anamalizana na wao. Sema amen.
Amen.
Ili utukufu wa Bwana uonekane juu yako. Bwana siwasifiwe.
Amen.
Umepitia hiyo hali ili mwisho wake Mungu aonekane.
Amen.
Umepigwa teke, ukapigwa teke ili utukufu wa Bwana uonekane kwa wale mateke.
Hallelujah.
Mchungaji, huduma imeanguka ili isimame tena, utukufu wa Mungu uonekane katika ile hali ya kwamba alikuwa ameisha akaanguka, sasa ameinuka ili utukufu wa Bwana uonekane mara tena. Sema amen.
Amen. Hallelujah.
Mungu alikuleta kwa haya madhabahu ili yale yote umepitia Bwana ayafute, Mungu ayaondoe, ili sasa Bwana aachilie utukufu mwingine kwa jina la Yesu ambaye iko na uwezo na mamlaka, ili Yesu unayemtafuta aonekane ndani yako na kwa maisha yako. Mungu ambaye alipenda Lazaro ndiye ameonekana katika ile hali alikuwa hajiwezi, mwishowe ameonekana. Si mwisho wa jambo Mungu aonekane. Si mwisho wa jambo Mungu aonekane.
Hallelujah. Amen.
Zua ije wewe bene kwa thina wikwa no no ukwa no. Huyu alisema ni kama ulifunganishwa na shinda hadi kwa kaburi, si yeye akufe.
Kwa jina la Yesu.
Akamwambia, mnaona huo ugonjwa, mnaona si ugonjwa. We hiyo unasema yako ni shida ya kukataliwa, si kukataliwa. Kuna kitu Mungu anataka afanye na hiyo hali.
Amen.
Kuna kitu Mungu anataka ajidhihirishe katika hiyo hali. Wewe ndio mpumbavu hauelewi kile Mungu anataka afanye. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hiyo vita unaona ukilia vita, kuna kitu Mungu anataka asababishe kupitia hiyo vita ili uisahau na useme hakika Bwana amenitendea.
Amen.
Ukaumia ukuzia tote zinite kikango ni chama uta ukakangwa. Utatoa ushuhuda aje ushuhudie kabla hujafinywa. Utatoa ushuhuda wa aina gani? Lazaro angetoa ushuhuda gani kama basi ripoti yake ingapiga kwa mbingu? Mungu aachilie uponyaji ili apone, ili Mungu atukuse.
Yes. Amen.
Mungu ataonekana namna gani kwa apostle kama hatapigwa vita, kama hataambiwa kanisa itaisha? Na basi katika ile maneno yote na ile hali yote, Mungu afanye kuopatani ili Mungu awadhihirishe kwamba yalipitia ile jambo ili Mungu wa mtume aonekane. Basi nitasema namna gani niko na Mungu, ninapendwa na Yesu.
Hallelujah.
Ambia ati yule Lazaro unayependa, tunaona ni kama anaweza ondoka, maana ako hali mbaya, lakini Yesu hiyo haimsutui. Ninaomba Mungu asishtuliwe na hali yako.
Amen.
Na Mungu asichanganyikiwe na hiyo hali yako. Wewe unaona ni ngumu, ni kali, lakini kwa Mungu sio ngumu wala si kali.
Amen.
There is a way where seems to be no way. Kuna njia mahali unaona ama panaonekana hapana njia. Waswahili wakasema pana nia, penye nia pana nia, penye nia pana njia.
Pana njia. Pana njia.
Haina kuonekana ukiongezeka, maana neno la Mungu likasema Jumapili ya kwamba aliye mdogo atakuwa maelfu na yule ambaye ni mnyonge atakuwa hodari. Si Mungu akuongeze tu, akuongeze, akuongeze.
Hallelujah.
Utaongezeka kiafya, kimwili, utaongezeka kifedha, utaongezeka kifamilia, utaongezeka kimaendeleo. Sema nitaongezeka.
Nitaongezeka.
Hata Lazaro hapa lazima aongezeke, maana ako mgonjwa, na mtu akiwa mgonjwa lazima tuone mifupa.
Hallelujah. Yes.
Lakini Mungu anapo sasa sema tena anapona, tunaanza kuona afya. Sianze kuona tofauti kwa maisha yako.
Amen.
No mambo yaona tofauti. Sianze kuona tofauti kwa watoto wako hao ambao kabisa kabisa wamesema watakuwa vichwa ngumu.
Yes.
Sianze kuona tofauti. Sianze kuona watoto wazuri, maana kuna Mungu yule ambaye humbadilisha kile kimbaya kinakuwa kizuri.
Amen.
Ona gundu naye mzee, kwanza mimi sikuwa mzuri. Nebi na wangelanyo endwa manga itwikite kwailwa ni mumo wa mukelanyo.
Amen.
Wikite kwailwa ni mumo wa Yehova.
Amen.
Ungetamanika ungejua, mimi singetamanika kabisa. Yaani mashetani inaniambia usipite kwa mlango, pitia mlango huo mwingine mdogo kama wewe. Nitapambana na hata viatu, na unajua hata hujui kama uko na viatu. Kwa sikie na uiachilie utukufu mwingine ili maisha yangu yabadilike. Kama maisha ya Lazaro yanabadilika kutoka kwa magonjwa na kupona, ninaomba maisha yako Jehova abadilishe usiku wa leo. Ninaomba historia yako Bwana angeuze.
Amen.
Na Lazaro anaweza bikoba ugwawe kana namna gani? Lazaro bado akafika mahali akakufa. Ile hali ikamlemea. Bado aliwaambia ile ugonjwa si ugonjwa, ni ili Mungu aonekane. Na maana wanasikia wamempeleka kwa mpendaye wakajua imeisha, lakini akazindiwa mwishowe ti. Kwani unaona mbingu kama isikia ati uko na pressure, inajua kuna shinda. Inajua umechukuliwa mapanga, bado inajua, lakini inataka bado ifanyike kitu kubwa ili na mbingu ifanye kitu kingine kubwa.
Amen.
Walingonja, wakangonja apone, hajapona, mwisho kwa kaburi. Siku ndizo zimepita tatu. Yuna akuma no ndusele ilwe muno. Yesu ndusele ilwe. Kuna watu hapa wanaambia Mungu amechelewa. Si umesikia hata kwa unabii, mbona Yesu amechelewa sana? Mungu hajachelewa tafadhali. Wacha kuharakisha Mungu. Wacha kuharakisha Mungu. Wewe ndio kuna haraka, ni kwa maana unaona kama utazama, lakini hautazama. Mbingu bado inashughulika. Sema mbingu bado inashughulika. Hata kama Lazaro aliendelea kukaswa kukaswa, mwishowe akaingia kwa kaburi, Yesu alichukua nafasi yake ili utukufu wake uonekane kutoka kwa kifo kwa uzima.
Amen.
Onera we mugono udhayukie we.
Amen.
Hata kama uko mauti lazima ufufuke.
Amen.
Hata kama kabisa kabisa umekuwa kabisa wamekupangia matanga ni lini, lazima ufufuke. Maana katika Yesu hakuna mauti, katika Yesu hakuna kifo, katika Yesu hakuna laana, katika Yesu hakuna magonjwa. Hata kama ujiwezi usiku wa leo, lazima uanze kujiweza.
Yes. Amen.
Say I will make it in the name of Jesus.
Make it in Jesus. Amen.
Joyce, you will make it in the name of Jesus.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu ninaombea Joyce. Huyu ni angel wa kupeleka watu nje ya Kenya. Baba yangu, siumguse siku ya leo. Siuondoe hii kisirani yote, akipeleka watu wanaenda wanakwama, wanaanza kumpangia mambaya. Siubadilishe hiyo hali.
Leo akaona wacha nikimbie kwako. Walikimbia Martha kwako Yesu ili ukumbuke Lazaro. Amekimbia kwako umukumbuke. Yesu mukumbuke. Panda ndege haraka upesi. Panda ndege haraka upesi. Wanasema uendi lakini unaenda.
Amen.
In Jesus name. Haraka upesi uchelewe. Kezea hapa hapa. Sema hii ndoa yangu itasimama hapa hapa.
Ndoa yangu
Sema hii biashara yangu itasimama hapa hapa.
itasimama,
Sema huyu mtoto nimengoja miaka mingi atazaliwa papa hapa.
itazaliwa papa hapa.
Hebu simama. Hebu simama. Simama. Hapa na na mtoto ananyonyesha. Na kwani hiyo shida yako ni kubwa kuliko ya huyu?
Hapana.
Aniambia ngati apozo nanyonyesha siamini. Yaani si Mungu akutendee hata wewe uanze kujishuku ujiamini.
Amen.
Si Mungu akubariki mchungaji, si ukue na kadendo, anza uanze kujishuku, kwani nilikuwa ninafanya kazi gani? Kwani nilikuwa ninafanya namna gani?
Amen.
Mambo iko inaingiana.
Amen.
Si uolewe, uanze kushangaa niliolewa namna gani? Maana ulikuwa na mapepo yenye ingeruhusu uolewe ama uoe.
Amen.
Tuko na mapepo hapa ya kukataa kuolewa. Nikakwambia ukileta anakimbia, ukienda tena unakimbia. Ana mapepo inaongea hivyo. Sema shindwa kwa jina la Yesu.
Shindo mfululizo.
Unaanza kazi inakimbia hivi, unaweka tena inakimbia tena. Hiyo ni roho, ni spirit yenye haitaki ukae maisha mazuri. Ni kiroho, nikwambia ni kiroho kabisa, usifikirie wewe si tasa. Wewe ndio tasa. Kama Ana amepata mwana, wewe kwa nini usipate? Kama wengine wanapata kazi, ni nini usipate kazi? Kama hujarogwa na mwenye amekuroga akakufa, si atoke kwa kaburi basi akurogoke ndio upate kazi. Kama hiyo ndio ndawa. Na arudi kwa kaburi, asante. Maana huko ndiko kwake. Kwa sababu
Maskani.
ketho kana ike ulikebwa kakekala kuna kaibu mai katanali kai. Wewe moli kwa busy na yekala wiki. Sema utaingia na ukae.
Taingia na nikae.
Kama mtoto ataingia kwa tumbo yenye angekubali kuingia na akae hapo. Kwa nini wewe unakataa kuingia kwa hiyo kampuni na ukae? Na utulie, uache kurukaruka kama chura. Spirit of chura. Na watu wanakuwa unatoka kwa hii kampuni unaenda kwa hii, unabahatisha, ah, hii nimelipwa 20,000, wacha niruke niende hii nyingine. Ukifikiria hapo utapata 20, unakunja 15. Unasema ai, wacha nijaribu hiki nimeambiwa ni 20, unakunja 10. Kwa maana roho ya chura hapa ni kurukaruka tu. Wengine ni ndoa. Unaruka unabahatisha huu, wacha nione 1 GB. Unatoka wacha nione matumbo, unaruka pale. Wacha nione munjathe, unaruka unaingia. Wacha nione mukale, wacha nione mundingo. Yaani unakaa chura kurukaruka huku na huku, hautulii. Maana kuna kiroho kabisa akitaki utulie katika position. Wengine ni makanisa, unatoka Family Deliverance Church, unatoka unaenda kule kwetu kwa Rapture, unaingia. Unatoka unaenda kule kwa kina Prophetic Light, waliama, walienda. Kesho tunakuona kule ndio umeongozwa na me. Na hivyo me gandika wote. Hey, kesho tunaona mo wakale watututu moto ni kazi ya ye. Sasa umetoana na bendera wapi? Na tulikuaje huko wa rika rava shanda rika leka teba. Huko umetoka wapi tena? Kesho ndio huyo salama alia umenjane maana nebinda huko kwitu twikio uame. Sasa wewe utaacha roho ya chura siku gani? Ni lini utatulia? Hata kama uko katika hali ya ujiwezi, ni lini utajirealize na utulie kwa laini moja? Ndiposa unasikianga tulia kwa laini moja. Wewe umakwa nabii ino ukaikwa ya kilemba. Kutoka kwa nabii ya kilemba unaingia kwa ya kofia yenye iko juu kabisa, unasema hiyo iko na kofia iko juu, hiyo ndio itanisaidia na hii shinda yangu. Ukitoka hapo unaingia kwa ya kitambaa ya white, ndio huyo huko. Ukitoka hapo unasema kuna ile ambayo iko pale kwa yenye hatuelewi ni mtume ama ni nabii ama ni nini, lakini hainanga kitambaa. Unaenda kurukaruka. Haya basi ndio ukisikia kwa za kuchinja, kama za kuchinja walikuwa huko. Hakuna ndio huyo. Hata unjui molololo bila wanaongeanga, unajipata huko kwa kina Lima Sota. Unajipata huko. Ni lini wateule?